Na sisi tumesema na nataka turudie hapa ya kwamba hakuna haja taifa letu watu wapigane eti mtu mmoja apate ukubwa ama urais. Sisi tumeonja shida ya kupigana 27 to 8, hatutaki kurudi hapo, na hatutaki pia tukuwe ni nchi yenye amani yetu inategemea salamu ya mwanasiasa ama chakula wanasiasa kukula pamoja. We want to become a nation whose foundation for peace is strong institutions that can last beyond individuals. We don't want a nation where just before elections everybody is saying, "Oh, stay in peace." It should be automatic that we should stay in peace. It should be obvious that we should follow the law. And so in following the constitution, I thank the president and deputy for having faith in me and my Jubilee members, colleagues, to represent them in this committee of IEBC. But I want to assure Kenyans and I assure everybody that we will do everything possible to ensure that if there is any reform on IEBC, we will stick with the law. We don't want situation where the law will be broken. We don't want also a country that will be led by greed of one or two individuals. We must not accept that we want to build institutions that are going to outlast politicians. Hatutaki amani yenye inategemea mtu mmoja. Hatutaki amani yenye ati fulani asipopata kiti atafuruka watu. Tunataka nchi yenye siasa itakuja itapita, lakini wananchi wenyewe wanajua kwamba tuko kwa amani. Na mimi nataka kuambia nyinyi watu wa Elgeyo Marakwet, na mnisikie vizuri sana. Hakuna mwanasiasa hapa anafaa kuambia wewe pigana na jirani yako, pigana na mtu wa kabila ingine ndio apate kiti. Akikwambia hivyo, mwambie yeye aende apigane yeye mwenyewe na watoto yake kwanza kabla ya kutumia wananchi. We do not want people who use poor people. Si mliona juzi Raila anapeleka watoto ya watu barabara, anaambia tutupe mawe, watoto wa wenyewe wanapigwa risasi, watoto wenyewe wanakula moshi, wanapelekwa cell, yeye haendi kuona kitu yenye anabaki tu, yeye anaingia gari, hata Kalonzo anaingia mapema gari, alafu weekend wanaenda kufanya siasa kwa mazishi ya mtu mwenye amekufa. Wenye wamepelekwa cell hawaendi kuwaona.